Nyingine kabisa, nikiangalia hata kimaendeleo, kimafanikio, kikazi, the way ambavyo umejibrand imekuwa ni totally different. Labda nini siri ambayo iko hapa nyuma?
Yani kitu ambacho naweza nikasema, nadhani tu Mungu labda alikuwa na mpango na mimi au alikuwa na namna yake alotaka niwe sawa, and alipanga labda nipitie kitu fulani na kitu fulani. Ni vitu tu ambavyo vimekuja tu, yani sio kwamba nimetumia effort nyingi sana kuvijenga, yani nimejikuta vinatokea tu hata bila mimi kujijua. Hata kama kuna vingine ambavyo okay nilikuwa siendi straight, watatokea tu watu wataniambia hapa fanya hivi fanya, yani vitu ambavyo vimekuwa vinatokea vyenyewe. Kwa hiyo mimi naichukulia kama baraka tu, yani namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Kwa hiyo yani sina kikubwa ambacho kiko nyuma yake, ni nadhani ni Mungu tu alipanga hilo.
Na Proin kama Proin mpaka sasa hivi unaweza ukasema unajivunia nini tangu kufanya nao kazi?
Proin? Kwanza najivunia kufanya kazi na watu ambao ni waelewa kimaana gani? Ni watu ambao tunafanya kazi kimaelewano, yani sio kama ile mtu kwamba kasha kusainisha mkataba basi ndo nimekusainisha, yani utafanya ninachotaka mimi, you understand? Yani ni tunafanya kazi kimaelewano. Do you think hii itakufaa? Unadhani hii itakupeleka mahali fulani? Yani kimakubaliano, kimaelewano, kitu cha kwanza. Kitu cha pili, hata kimaendeleo pia ninaweza nikasema sijawahi tokea nimeanza kufanya movie nikiwa na miaka labda 5 tuseme, sijawahi kulipwa hela ambayo inalipwa na Proin. Sijawahi. Kiukweli ndo watu wa kwanza. Kwa hiyo hata kimaendeleo pia wamenipeleka sehemu fulani na nadhani pia nitafika mbali zaidi.
Nikiangalia hujafanya, naweza nikasema filamu nyingi za watu, na nikiangalia filamu tangu ambapo umeanza kufanya filamu kwa kipindi hiki umekuwa ukifanya filamu za kwako wewe peke yako ama ambazo ziko chini ya Proin Promotions, na filamu za watu wengine ama nje ya kampuni yako nyingi hujafanya. Labda kukosa filamu hizo unahisi zinakuathiri vipi kisanaa? Kwa sababu kuna filamu nyingi ambazo labda huenda story ni nzuri, lakini unashindwa kufikia ile bei ambayo wewe ni ya kwako. Hiyo inakuathiri vipi wewe kisanaa?
Yaani najisikia vibaya kwa sababu pia me am a friendly person. Napenda kuendelea kujuana na wasanii wenzangu wengi. Napenda, kuna watu mimi ambao mpaka leo sijawahi kufanya nao kazi. Natamani kufanya nao kazi sana sana. Lakini imefikia kipindi zama inabidi tujitambue, you understand? Usifanye kitu kuangalia ni nani atanifikiria vipi, au usifanye kitu kuangalia fulani atanifikiria vipi. Mwisho wa siku yani unajiishi wewe mwenyewe, ushaona? Kwa hiyo whatever you're doing unatakiwa uwe na uhakika kwanza wewe mwenyewe kinakuridhisha vipi, you understand? Kwa hiyo kikazi kama kazi, kiukweli sasa hivi vitu vingi nimeweka aside, nachukulia kama mtu ambaye yuko ofisini. Sawa, huwezi ukasema sijui ofisini nisipofanya hivi si, nani sijui sitaongea naye, you understand? Kwa hiyo mimi kazi yangu sasa hivi ninavyoichukulia ni kama niko ofisini. Ni kazi, ni kazi.
Na what if ukifanya na Proin Promotions ambayo ndo kampuni yako, umeshatoa Foolish Age, umetoa Mapenzi ya Mungu juzi, na kuna filamu nyingi ambazo unaendelea kufanya. Vipi ukifanya nao wao hiyo 15 million wanaifikia, ama kwa sababu ni kampuni yako basi wao wanakulipa kitu ambacho ni kawaida?
Okay. Sasa hapo hicho ni kitu ambacho kiko ndani ya mkataba zaidi, lakini nitajitahidi kuelezea kwa juu juu. Nikifanya movie na Proin Promotions, mimi na Proin Promotions, malipo yangu sawa, au makubaliano yetu yoyote ambayo tunayafanya ya movie kama movie yana depend kwenye mkataba ambao ulishawekwa mara ya kwanza. Yani yapo makubaliano ambayo yalishawekwa mara ya kwanza. Obviously, okay, naongea labda ni zaidi ya milioni 15. Kifupi, ni zaidi ya milioni 15.